Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo timu ya Kenya inayoshiriki michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka huu ina matumaini makubwa ya kuonyesha kiwango cha juu cha ushindani kufuatia maandalizi ya kina kabla ya mchezo huo. Timu hiyo itaungana na nchi nyingine za Jumuiya ya Madola katika michezo itakayofanyika huko Scotland. Timu hiyo ambayo iliondoka nchini kwa awamu ilipokea msaada wa sodo kutoka kwa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Milipuko ambalo linashirikiana na timu hiyo.
And I will also urge the government to extend this support to our young girls outside there, especially now we are going to have our youth competition, that is Olympic Games, before the end of this year. I would like to urge to come again and support these young girls.
It is a statement that NSDCC will continue partnering with the National Olympic Committee of Kenya and our athletes. And as you go out there, we want to wish you well. We want you to know that as you're in Glasgow, we'll also be cheering you on. We'll be looking forward towards you bringing home those medals. And as you bring home those medals, as we create champions among these athletes, we also want to create champions of health and well-being, particularly of adolescent girls.